Mmoja uliopita nikitakiwa nikabidhi ofisi ya mbunge ambayo nilipewa na ofisi hiyo ya mkuu wa wilaya kwa mujibu wa sheria, kwa madai kuwa wanahitaji ofisi yao kufanyia shughuli nyingine. Nami nikakabidhi ofisi hiyo, nikawaeleza kwamba nipe muda niweze kujipanga kuwakabidhi ofisi yao. Na kweli hatimaye baada ya miezi miwili ya malumbano ya maandishi mbalimbali wakisema watanitoa kwa nguvu, niliwakabidhi ofisi yao na nikachukua nyaraka zangu nilizonazo nikazileta hapa kwenye ofisi zangu za Mwanahalisi nikaziweka. Vitu vyote vilivyokuwepo pale, furniture, makabati kwa ujumla vilikuwa sio vyangu. Mimi kwangu ilikuwa kompyuta na vitu vingine vile na mafaili. Kwa hiyo niliondoa mafaili yangu nikaleta hapa. Nikawasiliana na mkurugenzi wa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ubungo, ambako majengo ya serikali ya Ubungo yanalipiwa kodi na halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Hata ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ubungo kodi hailipwi na serikali kuu, tunalipa sisi halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Nikaomba nipewe ofisi kule, ofisi sikuweza kupata kwa sababu hakuna majengo ya kutosha. Baadaye mimi nikaamua kutafuta ofisi yangu nyingine binafsi ili niweze kuwahudumia wananchi wangu wa Ubungo, ofisi ambayo itakuwepo katika jimbo la Ubungo, kwa sababu wananchi wa Ubungo walikuwa wanakuja hapa na wengine wanakuja nyumbani kuja kutafuta mbunge ili aweze kuwahudumia. Nikapangisha katika majengo ya kiwanda cha Urafiki, yale magorofa ambayo kuna kituo cha polisi cha Urafiki, gorofa la mwisho kama unakuja kwenye soko lile la mitumba Big Plaza. Kwa hiyo pale ndipo penye ofisi yangu, nikanunua furniture, nikaweka, ninalipa kodi kwa fedha zangu mimi mwenyewe, sio fedha za serikali wala sio fedha za bunge. Na bunge niliwaandikia barua mwaka jana wakati Dr. Kashililah akiwa katibu wa bunge kwamba ninahitaji thamani za ofisi kwa ukubwa huu na huu, nikaeleza chumba ambacho ninacho, na katibu wa bunge alinijibu kwamba ofisi ya bunge inafanya utaratibu wa kupewa ofisi. Bahati mbaya mpaka sasa hivi bado sijapata ofisi. Naamini kupata furniture. Mpaka sasa hivi bado sijapata furniture. Kwa hiyo jambo lililonisikitisha ni mawili. Moja ni kuona kwamba jambo hili la mkuu wa wilaya kutuondoa kwenye ofisi kumbe halikufanyika kwa nia ya kwamba ana shida na hayo majengo. Amelifanya kwa kutukomoa. Ndio maana anajitapa kwenye magazeti kwamba ametuondoa. Kwa sababu kama utaratibu wa kawaida wa kumuondoa mtu ofisini kwamba unahitaji majengo hayo myatumie kwa kazi nyingine, na sisi ni watumishi wa umma pia.